Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, bila kupoteza muda, karibuni sana na nyinyi watu wote mliokuwa hapa, walimu wote mliokusanyika hapa leo hii, waganga wenzangu mliokusanyika hapa, watabibu wenzangu, na nyinyi ambaye si waganga, wanafunzi ambaye mnasoma na watu wote mlio hapa, naomba utulivu kwanza wa hali ya juu, maana leo tuna jambo maalum ambalo tunataka tulizungumze hapa. Kabla sijaanza, kama kawaida ni dua. Wakati nasoma dua hii inahitaji utulivu. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yetu Tanzania. Mwenyezi Mungu bariki rais wetu, mpe nguvu, afya njema, salama na amani. Muondoshee na kila shari na kila uadui. Mwenyezi Mungu tunakuomba yabariki majeshi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yape nguvu, yape pawa, amani idumu ndani ya Tanzania na iendelee kudumu milele na milele. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa nchi hii waliofanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia ngazi ya mbunge, waziri, mpaka balozi wa nyumba kumi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania na watu wake na viongozi wake, wazee kwa watoto, vijana wote. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki, amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Asante sana. Ndugu zangu, leo kidogo naona kuna maajabu, kuna mabadiliko kwa wale ambao mmenizoea. Mimi nimeitwa hapa leo, niko sehemu tofauti, niko sehemu tofauti, sio pale ambapo mmepazoea kila siku tunafanya vipindi vyetu. Lakini sasa nataka kuzungumza kitu kimoja. Mimi napenda kuzungumza kwa vitendo na sipendi nizungumze jambo alafu mtu ambaye unahitaji lile swala kulifahamu ukajificha. Ni vizuri tukakaa pamoja mimi na wewe hapa mbele, tukakaa pamoja mimi na wewe hapa mbele, lakini kuonekana utaki. Sasa hiyo ni ishara ya uoga. Kuonekana utaki ni ishara ya nini? Ya uoga, na ni ishara ya fitna. Hiyo ni fitna. Nazungumza kwamba tunapokuwa tuna jambo, sisi wote ni watabibu. Tunapokuwa tuna jambo, kama unaona kuna kitu nimeenda kidogo tofauti, nimedanganya, basi nataka tukae wote hapa pamoja, tuzungumze, alafu tuelekezane hapa. Tuelekezane. Mimi siogopi kukosolewa. Mimi kukosolewa siogopi. Kukosolewa siogopi mimi. Nikosea na pia kumekosea mwalimu, hapo iko hivi na hivi na hivi na hivi, alafu kunikosoa nataka kitu kifanye, na mimi kile kitu ambacho nasema nimekikosea nataka nikifanye, alafu tuangalie kipi kitakuwa chako ulichonikosoa ama cha kwangu. Huwa siwezi kuzungumza kitu ambacho sina elimu nacho. Sasa ndugu zangu, tunataka tuzungumzie leo namna ya kuanga, namna ya kuanga tena kwa utulivu kabisa. Naomba tusikilizane kwa sababu meseji zenu zimekuwa nyingi mkinioji ni jinsi gani mwanga anapanga, namna gani mwanga anakula, namna gani mwanga anavaa. Bila kupoteza muda niwaambie kwamba kwanza wanga wana siku maalum, sawa, wana siku maalum na mji mzima, sawa, kuna kuwa na ungo huo mmoja. Umeelewa vizuri? Na ungo unaosikia wa wanga sio ungo huu unaojua wewe. Ungo huo ni kwa ajili ya kuweka zana zao, kuhifadhia zile zana, yani skadi zao zile wanahifadhi katika nini? Katika ungo maalum. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa kila kijiji wana ungo wao, kila kijiji wana ungo wao. Lakini wenyewe kwanza nikuchambulie vizuri, wenyewe hupenda kupanda vipando vitatu vitatu.
Leo nitataja viwili tu, afu kingine nitaweza kukitaja siku nyingine ili kichambue zaidi, mtakuwa mnaelewa. Kipando cha kwanza, mwanga upenda kupanda farasi wa kibinadamu. Sawa, farasi wa kibinadamu hutumia kupanda, kwamba wanakwenda sehemu, wana safari, basi wanahitaji safiri. Umeona, kuna watu wao maalum, yeye ni kama farasi ama ni kama usafiri, hutumika katika msafara wao. Umeona, lakini kuna utaratibu wake wenyewe jinsi ya kumchukua yule mtu na kumtuma ile kazi, kwamba labda mpeleke bosi wetu sehemu fulani, mpeleke. Nadhani kuna vipindi vilivyopita nishaeleza, sina haja ya kurudia, lakini kwa sababu maswali yameulizwa ndio nayajibu. Lakini vile vile kipando kingine hupenda kupanda fisi, mnyama aina ya fisi. Sawa, binadamu anapanda mgongoni na anatembea. Msimuone fisi mkasema hana nguvu ya kumbeba mtu. Kwanza wale wanapopanda vile, hata wewe binadamu unavyopandwa na mchawi pale, wanakuwa na power ambayo wanakupa ya kichawi. Kuna power, nikisema power naeleweka, yaani kuna dawa ambazo maalum wao wanakupa, wanakupaka na nyingine wanakulisha ili uweze kuwa na spidi na nguvu za kuweza kumiliki yule nani uliombeba. Na hata fisi naye vile vile, sawa. Sasa wanapotaka kula, wanapika chakula cha kawaida, sawa, wanapika vyakula vya kawaida, na wanapopika vile vyakula havina uchawi ndani yake. Havina nini? Havina uchawi ndani yake, vinakuwa ni vyakula salama, kwa sababu wao ndio wanakuwa wachawi, lakini vyakula vinakuwa vyakula salama. Kwa hiyo inategemea wenyewe wanataka wapike nini, sawa. Lakini wenyewe hupendelea nyama, hupendelea mboga mboga, wala wanakula, wana shida, wanakula. Umeona? Na nyama sana hupendelea kwa ajili ya wale fisi, kwamba wenyewe wanakula nyama, ile mifupa wanatupia wale fisi wale. Wanatupia fisi wale, sawa. Fisi wanagombania vile vyakula. Hii ni chakula cha mchawi, kwamba binadamu wale hawamli, binadamu humchukua wale kumtumia katika matumizi yao ya kichawi. Huko kote nishaeleza, nikieleza tena nitakuwa narejea nyuma kueleza. Sawa jamani, eh? Hicho kitu ambacho ndio nawafahamisha. Lakini vile vile katika kuruka, wanapotaka kuruka juu wanarukaje? Sawa, tunasikia kuna ndege mji mzima kunakuwa na ndege hiyo moja ya kichawi, na si ungo hiyo ndege tu, si ungo, ni ndege inatengenezwa katika mazingira ya kichawi. Kama tutapata bahati kipindi ambacho kinakuja, nitawatengenezea ile ndege niwaoneshe mfano wao ilivyo ile ndege, alafu nikwambie hii ina uwezo wa kupanda watu wangapi. Sawa, eh? Kutengeneza ndege wale, lakini ndege ya kichawi ambayo inaweza ikabeba wao, si ungo kama tunavyofikiri sisi au kama baadhi ya watu wanavyofikiri kwamba wanajua kwamba ndege yao ni ungo. Hapana, ule unakuwa si ungo. Ule ungo wanautumia kwa ajili ya kibebeo cha kubebea zile nunguli zao, sawa, kama wana tunguli zao ama kama wana uchawi wao, ndo wanaweka mle katika ule ungo, sawa. Lakini katika kupika, si wote ambao wanakula, sawa. Kula kile chakula wanakula mamemba tu, mamemba wale wanachama wao hawali, wao wanafuata ile ngoma kuchikitua tu, ndio shughuli zao. Lakini kula wale mamemba ndio wanakula. Mwanachama anaingia katika kundi la wachawi, yeye hali. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini vile vile mavazi tunasema kwamba wengi wanasema wachawi wanatembea uchi. Tunaweza kusema sahihi ama si sahihi. Hawatembei uchi, bali wanavaa nguo nusu uchi. Wanavaa nguo nusu uchi.
Wenyewe mavazi yao hupenda kuvaa nguo nyeusi, lakini wanapiga winda. Nguo nyeusi wanapiga nini? Winda. Nikisema winda kwa watu wa pwani wanajua, au wanapiga upati. Nikisema upati watu wa pwani wanajua upati ni nini. Sasa sijui nitumie lugha gani, kwamba ile nguo wana nani, inafungwa ile nguo nyeusi kama pampasi la mtoto vile, ndo wanavaa kwa staili zile.
Upati mwalimu inafanana kama nguo za Bushmeni wale.
Ah, okay, sawa, very good. Inafanana kama vile wanavyovaa ni upati, sawa. Tuko pamoja, nadhani kumbe mnaelewa lugha. Kwa hiyo ndio ambavyo wanavaa, lakini wenyewe kabla hawajavaa lazima wapake madawa. Kuna dawa inaitwa jimbo, kuna dawa inaitwa jimbo, jimbo la kichawi. Sawa, hiyo dawa jina lake inaitwa jimbo la kichawi, kwamba wanakumbana mwilini. Sawa, wanalikumba mwilini, maana unapaka ndani ya mwili mzima ndio unavaa ile nguo. Sawa, lakini hapo hapo katika kundi la wachawi kuna kuwa na mtaalamu, yeye anacheza na hali ya hewa. Yeye anacheza na hali ya hewa. Anapoona wingu, akiona ishara ya mvua, basi kuna ishara yao wenyewe mapema haraka sana, uache kukwanga, uondoa yale madawa mwilini, na wakavaa nguo zao za kawaida na kurudi katika majumba yao, wakaenda kulala. Sijui naeleweka vizuri, kwa sababu mvua nilisema uiogopa wale mabwana, kwa sababu mvua ikinyesha wakiloa, sasa zile dawa ambazo wamepaka, lile jimbo wamepaka lile linaondoka na yale maji. Kwa hiyo sasa ile uwanga unaondoka, ama ule uchawi unaondoka, anakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo yeah.
Kwa mwalimu samani hapo, kwa hiyo nataka tujue kwamba masika wachawi hawalogi.
Masika mchawi aloga, kuloga na kuwanga ni vitu viwili tofauti.
Kuwanga masika.
He, kuwanga hawakwangi kwenye mvua hiyo kokote, nachokwambia kisikilize, na kama utakuwa uko tayari wewe unauliza swali hilo, mimi nitakutia katika kundi la wanga, alafu hata kwa muda wa mwezi, kwa sababu kipindi chako tulicho nacho Januari, sisi msimu wa mvua wote, utaingia katika kundi, alafu utaangalia taratibu zao, sheria zao, kama utojali, lakini utakuwa wako mwenyewe umeridhika. Umeona? Kwa sababu wachawi wengi nawajua. Kwanza nikwambie, wengi ni wajua. Umeona? Nawajua. Sasa nitakuingiza katika chama, ama kama utakuwa una hofu, nitakupa dawa ambazo unaweza ukawaona. Unaweza kokote uendako unaweza ukawaona, ukajua mwanga leo anakwanga, leo hakwangi.
Mwalimu hapo samani hapo hapo nikazie, wakati wangali wadogo kuna movie moja Nigeria tuliitizama, mdada alienda kumloga mume wake, akaenda kupewa dawa na mchawi mmoja baharini, kando kando ya bahari. Akamwambia hakikisha mvua isikinyesha isiloe dawa. Baada ya kunyesha mvua yule dada aligeuka mbwa. Na hiyo movie kila mtu anajua, ni maarufu sana Nigeria.
Ah, sawa. Sasa unajua hata kipindi kilichopita nilizungumzia watu wa movie, wanaofanya movie wanatakiwa wawafuate watu wanaojua uchawi. Nikaisifia movie fulani ya Mzee wa Busara, nikasema ile movie imechezwa vizuri. Sawa, imechezwa vizuri, hamna artificial pale, lakini ni act, lakini hakuna artificial, ina kama ukweli ndani yake. Umeona? Unajua hata movie za Tanzania ukiangalia Tanzania movie za kawaida, jambazi mpaka avae singlet, jambazi mpaka avae koti. Si movie ufanya. Si unaangalia movie zile tunaona movie za kibongo, lakini jambazi mpaka awe bouncer lina mwili hilo. Jambazi mpaka awe kiko ni magodauni huko. Lakini ukiangalia movie za Kikorea unakuta jambazi ni mtu wa kawaida, tena mtu dhalili, lakini matendo yake tu yanakuwa mabaya. Kwa hiyo sio kila mwenye mwili mkubwa ni jambazi, sio kila avaa koti ni jambazi, kwa sababu sisi tunafanya artificial, hatujui. Hatujui. Na ndio maana hata mtu anapocheza nafasi ya polisi, unamkuta mtu kavaa hiyo jezi ya kiaskari, jezi unakuta ile haijapigwa pasi, unakuta mtu kavaa katakei, nikisema katakei unanielewa, kavaa mlegezo, na sio sile sile za serikali, sio sile sile taratibu za nini za askari. Maana yake nikisema hivyo, askari ana utaratibu wake, askari ana utembeaji wake, askari ana usalimiaji wake. Lakini sasa tunakurupuka tu, ukishavaa tu nguo basi hujui mkono gani wa kupiga saluti, hujui sauti inakaa sehemu gani, unajipelekea tu, unajipelekea tu. Wenyewe wana utaratibu wao. Ukicheza kama dokta, Basi mfuate dokta umuulize, akufahamishe dokta, akufahamishe. Bwana dokta anakuwa vipi? Dokta mazungumzo yake yanakuwaje? Vipimo anapima sehemu gani? Lakini wewe usishangaa leo kipimo cha moyo unakuja kupima kwenye tumbo. Kwa sababu si hujui unababia babia unakurupuka. Umeona? Na ndio maana mimi mwenzio kiufupi nikwambie, tukio samani kidogo kwa sababu tuko katika kipindi cha matibabu, lakini tunazungumza na mambo mengine tofauti kidogo. Huu kama ni ushauri. Mimi sipendi kuangalia movie za bongo kwa sababu zinakera. Zinakera. Kwanza watu wameishiwa kutunga movie hawajui story. Kila movie mapenzi tu, kila movie mapenzi tu, kila movie mapenzi tu. Umeona? Hicho kitu sipendaki kuangalia movie za bongo. Inafika kipindi hata kama una mzazi wako unashindwa kuangalia. Una mtu unamheshimu unashindwa kumwangalia. Kwani mpaka mlale? Kwani story zimeisha? Kwani mpaka muingie kitandani mlale? Kwani mpaka muingie chooni muoge? Onesha basi mtu kaingia chooni kashatoka kaoga. Onesha usiku na mchana. Lakini tunaiga kwa sababu sisi tunaiga wazungu, tunaiga wenzetu wazungu vitu wanavyovifanya kule, lakini si utamaduni wetu. Unakuwa si utamaduni wetu. Na tunafanya vitu ambavyo tunajizalilisha, tunapotosha umma. Sawa? Tunapotosha nini? Umma tunapotosha. Sasa tuachane na huko katika mambo ya movie, turudi katika njia zetu ambazo tunazizungumza za matibabu. Naelewana vizuri eh? Sasa hapa katika huyu mwanga kukwanga, sawa, wanakuwa na vyeo mle ndani, wanakuwa na nini? Na vyeo tofauti tofauti. Kuna mwanasheria mle, kuna bwana huruma mle, kuna mwenyekiti mle wa kikundi, kuna katibu, samahani wenye viti na makatibu. Haya, msiseme bwana, kila jambo linakuwa na mwenyekiti na kila jambo linakuwa na nini? Na kiongozi, katibu. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu ni lugha tunatumia. Sijui hapa mwenye viti mkaniripoti katika vyombo vya sheria. Umaka tuzalilisha sisi vile vya ni watu tunapeana tu vyeo kule katika mambo ya uchawi. Umeona? Hata kwenye timu za mpira kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, na wao ni hivyo hivyo. Wana katibu, wana mwenyekiti, wana mweka hazina. Ile nafasi wanazo mbalimbali kule. Kuna mkuu wa kikosi, kuna mwanasheria wao. Umeona bwana, kuna vitu vingi ambavyo vipo. Ukienda kule katika kundi la wachawi utavikuta. Umeona? Kwa hiyo wako hivyo. Na wale wanapokuwa wamefungamana katika viapo vyao, yani unapoingia katika viapo vyao hutakiwi kuna nini? Kusaliti. Hutakiwi kubadilika. Unaposaliti ama unapobadilika, ujue kuna adhabu itakujia, kuna fidia itakujia, maana utalipia. Sasa inategemea na malipo yenyewe. Wanaweza kukwambia ujitoe wewe, wanaweza kukwambia utoe mtu, sawa, katika kizazi chako. Hapo ndo panakuwa shida. Umeona? Kwa hiyo sasa si watu wazuri, yani si vizuri kujiunga na wachawi. Si vizuri kujiunga na nini? Na wachawi. Umeona? Tusikie hivi hivi tukusema tu wachawi wako hivi, wachawi wako vile, lakini kuongea ni rahisi, lakini matendo yao ni mabaya kijamii, na kazi ni kazi mbaya, na hata kwa Mungu kesho vile vile ni kazi mbaya. Sawa? Na wako watu wengi sana hupenda kujua habari zao wachawi. Kujua si tatizo, lakini si vizuri kujiunga na watu na makundi kama haya ya kichawi, ni mbaya. Sawa? Mganga na mshirikina ni vitu viwili tofauti. Mganga ni yule hata hospitali ni mganga, kwamba umekwenda kakupima malaria, kakupa panado, ni mganga. Lakini kwa lugha ya kigeni tutasema ni doctor, si ndio? Na huyu wa kienyeji umeenda pale amekuchimbia mzizi wa mti kadhaa, umemwangili, akuchimbia mpunde kunde, umekunywa, ni mganga. Sawa. Lakini kwa lugha ya kigeni tumuita doctor. Lakini tutabadilika tu kwa sababu doctor kienyeji, the witch doctor yule pale, huyu witch doctor yule pale, daktari itabaki daktari tu kwa kizungu.
Na mara nyingi kwa nini mchawi anapenda kumtoa mtu anayemsaidia?
Mchawi anapenda kumtoa mtu amsaidia. Ningeomba hilo swali tufanye kipindi kizima, kwa sababu nikianza kuchambua mchawi kwa nini anamtoa mtu anamsaidia, utachukua muda, ni muda mrefu, kwa sababu lazima nikwambie ngazi mpaka ngazi, sawa? Ndio utakuwa unanielewa na wengine watakuwa wananielewa. Kwa hiyo swali hili ningeomba tuliache katika mabano, tuandae kipindi maalum kinachohusu swali hili tuweze kulijibu kwa kulichambua kwa kina. Kwa hiyo nasema kipindi kinachokuja tutazungumzia mchawi ni nani na kwa nini anakwanga na anapokwanga anakuwaje. Baada ya kusema haya, niwatakie siku njema. Bye bye, tutaonana kipindi kijacho.